Niliwaambia kwamba sisi tumemwondoa Juma Shaban Soda Bemba, tumemleta Yao Yao. Yule ni beki ambaye kwanza umri unamruhusu kucheza mpira, lakini pia uwezo wake wa kusukuma timu juu ni mkubwa mno kuliko mchezaji yoyote ambaye anacheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo quality ambayo tumeileta ya Yao Yao, ujue ni quality kubwa ya kucheza Champions League nusu fainali mpaka fainali. Kaangalia ubora ambao tumeuleta ndani kwa Gift. Gift kaja kuwauliza watu pale kwamba atakayekosea mimi nimo. Kaangalia combination sasa hivi ya Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto tayari imeenda kuleta maswali. Nenda kaangalia fullback ya kushoto Lomalisa, ubora ambao anao Lomalisa sasa hivi yani umeongezeka mara 10 ya ule, kwa sababu kaletewa challenge iliyo bora, kaletewa Nickson Kibabage, mtu ambaye ana ubora kweli kweli. Kwa hiyo leo Azam aliyakanyaga kwenye mifumo yetu, na niseme huu ni mwanzo. Hapa tunasema kuna wachezaji wanaingia kidogo kidogo kwenye kikosi kwa ajili ya kutengeneza ile chemistry ya moja kwa moja. Sisi tutakapokuja kuwa tunachanganya, wenzetu ndio watakuwa wanajitafuta. Na kutolea mfano mdogo, Azam FC wanajitafuta kwa sababu wachezaji wengi wamewapanga wapya kwa sababu wanataka kuonyesha kwamba wamesajili vizuri. Lakini ukisajili haimaanishi kwamba unapoenda kwenye mashindano kwa haraka haraka kama hivi wapange watu wote kwa pamoja. Leo kuna mtu alikuwa ananiuliza kwa nini Zouzoua hajacheza hapa kamwe. Nikamwambia sio vyema. Yaani kochi anapata timu wachezaji wapya, wale wote quality yao ni kubwa, lakini hawawezi wakaingia wote kwa pamoja kwa sababu pressure ya mechi ya leo ilikuwa ni kubwa. Washabiki walikuwa wanataka magoli ya haraka, wachezaji wanataka magoli ya haraka. Unaona nafasi zinatengenezwa, watu wanakosa magoli ya wazi. Ile ilikuwa ni pressure, lakini walipofanya utulivu, unaona nafasi walikuwa wanazitumia vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi, wakati wachezaji wetu hawa wapya wanaingia ambao walikuwa na ulazima kuingia kama Yao Yao, kwa sababu Soda Bemba hayupo, ilikuwa ni lazima yeye aanze pale, tupokee kwanza. Lakini katikati ambapo tutakuwa tunacheza na hizi KMC sijui nani, utakuwa unaona sasa watu wanachanganywa, na wale ambao watakuwa wanachanganyika kwenye kikosi, ndio utaona tuna vikosi viwili mpaka vitatu vya kuja kuamua nani bingwa kwenye nchi. Kuna mchambuzi mmoja hivi niliwahi kusikiliza akaulizwa, Yanga wanamweka nafasi ya ngapi kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Yeye akataja top 4 yake, akamtaja wa kwanza Madunduka, akataja nafasi ya pili Azam, akataja nafasi ya tatu Yanga, nafasi ya nne akataja Singida Big Fountain Gate. Leo aulizwe hili swali baada ya kuiona Yanga hii, achana na ile ya kwenye mechi ya ngao ya kwenye Yanga Day, aende akaiangalie Yanga hii ambayo imecheza na Azam.
Yanga Day, Mwananchi Day.
Kipindi cha pili Diarra adaki mpira na mkono, yaani kipindi cha pili Diarra anakuwa anapiga pasi tu, watu wanacheza mbele. Aulizwe kwa Azam walioiona iliyosajili wana wakina Kipres wakina Akaminko, wakasema pale katikati wana watu, kiko wapi kile kikosi? Mimi niliwaambia wametoa boko sana kumwacha Isandala kwa sababu ya Yannick Bangala. Saizi Bangala inja alioni, wakati leo angekuwa Isandala pale pale katikati angeweza kuwasaidia, angepiga combination na Akaminko. Faisal, takwimu za leo ni kichekesho kitupu kama katuni.
Faisal leo kama katuni.
Nakwambiaje? Yellow kadi moja, faulo 9, kapiga pasi mbovu 3. Faisal huyo mikimbio yake leo kafunua paja mara 10, yani kuonyesha kwamba achana kina Azizi wanafunua misuli, yeye amefunua paja, hana msuli, ana paja fulani hivi.
Na Yesu.
Sasa ndugu yangu mimi namwambia huu mpira nilishamwambia tangu awali, kucheza ukiwa Yanga ni rahisi sana, ila kucheza dhidi ya Yanga ni kitu kigumu sana, na hii nalirudia mara 3 mara 4 mara 5.
Kucheza ukiwa Yanga.
Kucheza ukiwa mchezaji wa Yanga ni rahisi sana, ila kucheza dhidi ya Yanga, yani Yanga awe mpinzani wako, hicho ni kitu kigumu sana, yani kitu kigumu sana. Leo hii mimi nakwambia wale wachezaji wanaovaa jezi za Yanga wavue wape Azam, alafu wale wachezaji wanaovaa jezi za Azam wavue wape jezi za Yanga, bado utaona watu ambao walivaa jezi ya Azam watapata tabu. Kwa hiyo cha kumshauri cha kwanza Bakhresa aendelee kuuza ukwaju, aendelee kuuza ngano na kile kiwanda kule cha sukari kile akifanyie kazi vizuri. Nadhani aboreshe boti za kwenda Zanzibar au apunguze kama kuna kupunguza nauli za kwenda Zanzibar apunguze, na kile kivuko cha Kigamboni aongeze kivuko kingine ambacho kitawapa watu huduma asubuhi kwa ajili ya kuwavusha kuwapeleka makazini. Swala la soka aachane nalo. So
Aje Simba, aje Singida goli, tumalizie na hili. Aje Simba, aje Singida.
mimi namtaka Madunduka, mimi nataka Madunduka, namtaka Madunduka tena.
Unataka Dunduka?
Kesho nitakuwepo hapa nawashabikia kabisa Madunduka. Kesho washinde, tukutane hapa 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 Tanga, tumalizane kabisa usiku wa deni au.
Chelewi kukucha. Sasa sisi tunasema usiku wa kukandana, kwa sababu tulisema ile sherehe ya kukandana wakatukanda. Sasa sisi tunataka ile usiku wa kukandana urudiwe hapa, kuwa haitanyesha Tanga, tutajua tufanyaje hapa leo, tutamalizana hapa. Kama kweli wanaamini wana timu na wamesajili vizuri, wavuke kesho waingie fainali.
Tukutane kesho.
Tuna tajiri sio msoma risala, tuna tajiri wa mpira. Ukimuuliza swali anakwambia.
Singida Big Star watu achie. Tunaomba, tuko chini ya miguu, tunapigia magoti Singida kwa mara ya kwanza. Watu achie huyu mwamba, tunamtaka huyu mdomo mrefu tunamtaka sisi. Huyu paka huyu, ukimwangalia kwenye kioo unamwona Simba, ukimtizama karibu ni paka. Tunamtaka paka Mkwakwani.
Lakini kwa namna ambavyo
Kaja kuchunguza game leo, mmemwona paka kipindi cha pili kapita goli la kule, alikuja kuchunguza game kaona moto kakimbia. Yule ni paka, sio Simba. Tunamtaka fainali kwa hali na mali. Kesho huyu pusi lazima ashinde game.
Umuogope Onana.
Onana mvaa eleni atamfunga nani bana? Onana mchezaji na wewe. Wewe muda wote mchezaji ana eleni. Yuko ndani. Sisi tunajua namna ya kumfanya. Mimi nitaenda goli lile, leo nitaenda goli la kule.
Akumbe
Tukicheza na Manyau.
ulipomweka Faisali kule.
Ya, tukicheza na Manyau.
Apesali mweka goli la kule.
Tulia, tukicheza na Manyau.
Asi Faisali yuko kule. Goli gani?
Siku tunacheza na Nyau.
Faisali kwanza hapo mkoko umemweka goli lipi?
Faisal anajua yeye alijiweka wapi. Wewe timu imecheza hata bila shuti moja, mimi sitaki kuizungumzia. Sisi tukicheza nao wale paka. Tunashika eleni hizi mbili. Tukimuonesha Onana eleni, hawezi kufunga goli. Akishaona eleni zake unazo wewe, unafikiria atacheza kwa raha. Kwa hiyo yule shida yake ni eleni, hawezi kutufunga sisi.
Fabrice Ngoma.
Ngoma tunajua wapi wanamuuma. Tunamgusa, tunamtekenya. Sio hapo tunamtekenya panapomuuma, hawezi kufanya chochote. Afu daa Mkongo Mkongo, daa Mpemba Mpemba, muulize kilichomkuta Faisal. Yeye amejikuta Mpemba, hatujampa mtu Mkongo. Hatujampa mtu sijui wa wapi, sijui wa Mbeya. Tumempa Mpemba mwenzie. Akanyaga tu akafika. Da Mpemba Mpemba. Sisi Yanga tuna kila tiba. Yoyote atakajichanganya, moto anao. Huyo sio anamuita Klamu, sio Ubini, sio nani. Yule Yao Yao anakuja kucheza na Yao Yao. Luis Miquissone sasa hivi hata ukimwachia goli bila golikipa afungi. Wewe ule mchezaji au kiroba? Mchezaji mnene namna hii, mashavu yako namna hii, wewe mchezaji atakuwa yule bana.
Wanasema pale nje.
Kwa mimi mchezaji hapa, angalia shingo, mimi mchezaji.
Kame, moja ya moment yako kubwa ambayo nimeshuhudia uwanjani wakati Faisal amechezewa foul katika lango la Yanga, ulilalamika sana kumfuata mwamuzi. Ulikuwa unamwambia nini?
Mimi nilimwambia mwamuzi, nikamwambia mwamuzi, na kuomba usiwape kadi nyekundu Azam, watakimbia uwanjani. Hata njano usiwape, waache. Mtoto halali na pesa, usitumie hasira.
Wanakimbiaga kumbe. Wanakimbiaga.
Ya, sisi tulikuwa tunataka kwanza nawapongeza Azam, wamemaliza game. Na mimi nilijua mpira kwa pani. Maana nilipoona hii la kwanza nikajua he. Kwanza kati nashangilia na kuja kuangalia nakuta peupe, kumbe ni kwa goli la kule. Na kuja kuangalia kuna wale wachezaji nikajua ah, kumbe bado wapo. Tulikuwa sasa kwa machale sana. Mimi nilijua Azam watakimbia. Ndio maana nikamwambia mwamuzi usiwape kadi nyekundu Azam watakimbia. Japokuwa ametuvunjia mchezaji wetu, watacheza alafu ila usiwape kadi nyekundu watakimbia. Ndio ombi ambalo nilikuwa naomba mwamuzi, na mwamuzi akanifanyia hivyo akasema fresh. Nikasema poa. Sauti yangu imefika, mwamuzi kweli hajatoa kadi nyekundu.